Kwanza ulikuwa mchezo ni mzuri na tulisema hawa Monastiri hawaiti Monastiri, hawa wanaitwa Mona Lisa, na tuliwaambia tuna chasi nacho mechi ya kule kwao Tunisia, sio kama nakumbuka. Yaani Kibanga anampa mkono amekataa. Kile kitendo ilikuwa kama kiasi. Tukasema hawa watakuja katika Benjamin Mkapa, lazima tupe kisasi. Tumelipa kisasi pale goli 2-0. Lakini nakuhakikishia kisasi hichi ni bado. Tunataka nusu fainali tukutane nao jamaa. Tunataka sasa mbili kwa tupiga mbili tumaliza mbili. Tushamaliza, tushaweka sawa msawazo. Umeelewa? Maana yake hatudai. Tunawadai wao. Tunataka tuwadai katika nusu fainali. Tukutana nusu fainali atuambia. Leo tumecheza mpira mkubwa mzee baba. Mpira Mwamposa pasi upako. Mwanzo mwisho.
Kennedy Musonda unamzungumzia?
Anaitwa Kennedy Musonda Bulldozer. Mlinzi yake niwaambia, mlinzi yake alipokuja nimekasema mikimbio yake Haaland akijifunza kwa Kennedy Musonda angekuwa magoli 100. Blaza, kocha wa Zambia hapa ni Granti, hapa ni Granti. Akufanya makosa mna Kennedy Musonda. Amemwacha Chirwa, amemwacha Fili, akamwacha mpaka Chama. Kamwita Kennedy Musonda. Kwa kocha msomi yote anafahamu.
Ay, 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 ay.
Kennedy Musonda maana yake ndio striker ambaye kwa sasa Tanzania mwenye mikimbio mingi ndio yule.
Ay, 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 ay.
Mimi nakwambia katika wana Yanga, mchezaji ambaye atauzwa msimu huu Kennedy Musonda. Picha blaza.
Wayo!
Bwana, mnajiona mkichukua ubingwa wa Confederation Cup?
Kaka blaza, hii unaweza soma mara ngapi?
Wa nguvu.
Nimekwambia hivi msimu huu tusipochukua ubingwa wa shirikisho msimu huu, nusu na bendera ka nusu mlingoti mzee baba. Nakwambia ukweli. Blaza, tuna kikosi ambacho ni kikubwa blaza. Blaza, una Tuisila Kisinda, una Tuisila Kisinda, si ndio?
Asante.
Una Eliki Bangala.
Asante.
Una nani? Sio Mayele, Mayele kipindi kile kucheza. Una huyu nani? Sio Monalisa. Una Duka Page sasa Morocco, si ndio?
Jesus huyu hapa Morocco.
2018 wamecheza fainali ya shirikisho. Umeelewa? Hao wana medali ya kafu.
Mudasiri, Mudasiri.
Pia katika vikosi vyote vya kafu ambavyo shirikisho, timu ya wachezaji ambao ni experience wenye medali ya kafu ambao wamebaki ni wa Yanga. Bingwa mtetezi wa Berkane ameondolewa. Kwa Mazembe mwenye medali ya kafu ameondolewa. Timu ambayo imebaki kwenye medali ya kafu ni Yanga peke yake. Kwa hiyo sisi kwa mabingwa.
Mwalimu anasema kwamba mnashinda vigoli vidogo vidogo, wao wanashinda nyingi.
Kaka, Gaza, sikiza. Hao umeona hao Monastiri, umeona Monastiri. Monastiri amempiga bingwa mtetezi wa Berkane, ambaye Berkane ni bingwa shirikisho. Berkane ambaye Berkane amecheza Super Cup, umeelewa? Berkane ndio mdunda Simba golizi. Kwa maana yake bingwa mtetezi ameondoa na jamaa blaza. Hawa tumeweza tuweka mbili. Jambo ambalo lilobaki sasa hivi hawa Monalisa tunataka nusu finali. Blaza, nimekuambia kitu kimoja blaza. Nakwambia kitu kimoja. Hii ndio ilikuwa mechi ya kafu. Jana ilikuwa ni bonanza la kafu blaza.
Ah, bwana, unamaanisha nini mwalimu?
Blaza, nakwambia kitu kimoja. Tulisema katika kundi lile wao la jana, marefa wote kasoro moja peke yake. Simba refa, Oya refa, Bypass refa. Mimi nakwambia kweli. Simba ambao unaona bora inakutana na Yanga pigwa nje ndani. Sio maana wale wangekutana na Yanga ya hii wangepigwa hata 100. Kwa sababu wanakutana pipa na mfuniko. Jana ndugu yangu mimi naambia kweli.
Akina ukwa.
Kampiga mtu ngumi mlevi kadondoka, unasema piga binadamu. Piga Yanga mzee baba.
Akina ukwa.
Blaza, hiyo Simba yenye chama. Ngao jamii chama imekopa amepasuliwa na Yanga. Simba yenye chama iko nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Simba yenye chama wamepoteza FA. Simba yenye chama haina hata mapinduzi, umeelewa? Kwa Simba ya chama ni mbovu kuliko Simba. Nyie waandishi mtusaidie. Kwa Simba hii ni mbovu. Jana amekutana na Malofa, Malofa kama Malofa.
Kwa kuna paguzi.
Wanaenda blaza, wanaenda robo finali blaza. Wanakutana
Woyo, woyo, woyo.
watapigwa nje ndani. Mimi ya shingo, mimi ya leo.
Wanamlinganisha Baleke sasa hivi na Fiston Mayele.
Wanasemaje? Kaka blaza, huu ni mwezi mtukufu wa Kwaresima. Kama unaamua kujitumia dhambi za bure, kufanisha Mayele na takataka zile, blaza, unajifanya dhambi. Mayele wazi yake duniani ni Haaland, Benzema, blaza.
Hatutake radhi. Hatutake radhi.
Kaka,
Hatutake radhi.
miondoka. Naomba na miondoka bwana.
Baraka na Mayele.
Ah, bwana.
Blaza, Mayele.
Wanamlinganisha wao, wao jana.
Mayele. Mayele, Mayele. Blaza, duniani. Maseka wote wa Kongo kaitwa Mayele blaza. Kwani Baleke hajaitwa?
Hey.
Lakini wanasema mchezaji wao
Haujajibu swali. Maseka wote wa Afrika
Mwalimu, mwalimu,
unijibu wewe mwalimu sasa
ameitwa mmoja.
mwalimu, mwalimu.
ubora uliotazama.
Naam.
Wewe ndio unijibu kwa ubora uliouona.
Mimi nikwambia kitu kimoja blaza. Yaani mimi sio mimi, hahitaji kwenda shule. Zambi zingine usijitumie blaza.
Hey.
Nimekwambia duniani barani Afrika, striker wa Kongo ameitwa mmoja, Fiston Kalala peke yake.
Mayele.
Duniani ambao unaweza kumfananisha ni Benzema pamoja na Haaland. Ndio type ya Mayele. Mayele hata Yanga pale, sisi tumekoya. Mayele sio Yanga, barani Afrika. Barani Afrika.
Hakuna striker kama Mayele barani Afrika kwa sasa. Kwa sasa barani Afrika. Niambie striker gani? Tubishane kwa hoja.
Mwalimu, tusubiri tumalizie kwanza.
No, hujajibu swali blaza.
Tumalizie kwanza hapa, tumalizie kwanza. Tutegemee ukiona kiatu cha ufungaji bora Confederation Cup msimu huu Jangwani.
Kaka, sio kiatu. Kipa bora tunachukua, kiungo bora tunachukua, mfungaji bora tunachukua, mchezaji bora mashindano tunachukua. Blaza, simone kikosi.
Na makombe juu.
Kaangalie kesho watatoa kombe juu.
Na makombe juu.
Wanaita timu of the week. Yanga wataenda karibia wachezaji 7. Blaza, tumepiga pia mkubwa mzee baba.
Mwalimu Baka ameanza leo kwa mara ya kwanza.
Blaza. Sio Baka blaza. Baka ndo mchezaji pekee duniani ambaye ameweza kuweza kuogelea katika bahari kubwa ya Nungu. Pekee yake kuna kila kirefu duniani. Wewe Baka kwa masala mzee baba. Yaani kitu mwingine anatakiwa Profesa Nabi mheshimu. Nabi baada ya kumweka Baka, kila mtu anasema mbona Baka manza blaza? Tanzania kuna beki kama Baka. Timu ya taifa inaitwa Baka blaza. Kaitwa wakati mabeki ovyo ovyo ameachwa. Baka ndo mchezaji bora. Kwa leo mechi man of the match ni Baka. Baka anastahili kama ikiwezekana Mama Samia mpe hata wizara au hata waziri wa ulinzi.
Asante.
Kazi kafanya kazi kubwa sana mzee baba. Sasa mashabiki wa Yanga, mimi natoa agizo, mimi kama waziri mkuu. Sasa hivi wiki nzima hii hakuna kwenda kazini, tunashangilia ushindi. Namwambia Mama Samia, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki, mimi ndo mtendaji mkuu.
Samia atulishe.
Mama Samia, kuanzia leo mashabiki wa Yanga wakienda sehemu yoyote, baa yoyote, hoteli yoyote, kula, kunywa, umeelewa?
Atulishe. Kunywa tume. Kunywa. Kula.
Waziri mkuu nitakuja kulipa mimi. Hapo vipi? Hapo vipi? Nakwambia mara ya mwisho leo ni miaka miwili ya nani? Ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Sio goli ngapi? Si umeelewa? Mama leo ametoa hela, moyo uko safi, katoa hela sio? Na nakwambia brother, pila ya leo hapa, pila ya leo tunataka madunduka. Leo tumepeleka ligi kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Ni kazi ya Yanga. Brother, ligi ilikuwa nafasi ya 12. Tukaipeleka mpaka nafasi ya 9. Sasa hivi nimepeleka nafasi ya 6. Hiyo ndio kazi ya Yanga. Ligi kuu ni nafasi ya 6 kwa ajili ya kazi ya Yanga. Piga makofi kwa Yanga kidogo.
Waya.